Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Cabdiqaadir oo ku magac dheer RVP au ukipenda Kuduf, wengine vile wananitambua. Aniga waxaan isticmaali doonaa saddexda luqad: Soomaali, Swahili iyo English. Dadka kale oo channelka nagu soo biri doono qaarkood waxay isticmaali doonaan Swahili keliya mise English, qaarkoodna Soomaali keligiis. Clever Tuber TV laba wado aa loo aasaasay, laba sabab ayaa loo aasaasay mise laba reason. Reasonadaas oo ah in wax laga barto iyo in lagu qoslo. Laba mid, labadaas mid, midda waxbarashada ah oo u kala baxda labo. Dad ayaa imaan doona, noloshooda noogu sheekeyn doonaan si aan wax ugu barano, isla markaas ah wixii qosol ku jira meeshaas aan ka faa'iidi doono. Midda labaad waxaa waaye waxbarashada. Waxaan bixin doonaa anigoo ah macalin Fataax Maxamed Cabdiqaadir oo ah macalin ka mid ah macallimiinta Islii. Waxaan bixin doonaa cashiro Swahili ah. Waxaa noo fadhiyo wiil saaxiibkay ah oo aan isku baranay Islii, la dhaho Abuu. Af Soomaaliga xoogaha dhib uu ku yahay. Hadda laga yaabo waxaa sheegaya inuusan fahmin, dhib uu ku yahay xaas inuu fahmina laga yaabo. So nitamkaribisha, kisha atatueleza mambo kadhaa kwa majina na yale amekuja kutusaidia nayo. Abuu, karibu sana.
Asante, nimekaribia hapo kwa Kisomali umenichoma, lakini ni sawa tu, nitajua hata mimi, si ndio? Kwa majina kamili naitwa Abubakar Hussein. Tumeweza kuanzisha hii channel yetu ya Clever YouTube. Basi bila shaka, ewe mtazamaji ama unatutazama, tutakupamba kwa Kiswahili sanifu, au sio? Tutakupamba vizuri eh? Tunaye mwalimu hapa atakupamba vizuri kwa Kiswahili, mimi nitakupamba kwa Kiswahili, naye pia atakupamba kwa lugha ya Kisomali. Hata mimi nitaweza kupata fursa ya kujua. Naitwa Abubakar Hussein, wapendao kuniita pia wanaweza niita Abuu. Karibuni nyote, cha muhimu msikose kusubscribe hapo kwa kengele, unapiga chini una subscribe.
Haya, Abuu, bila kupoteza muda ningetaka kujua kuna maswali na vile tulisema hii channel yetu tusome au ni either tusome au tucheke vile tulisema hapo awali.
Ndio.
Na kwa kucheka yanatokana na au kwa darasa ambayo nitakuwa nafunza au kwa kuhojiana au wakati tunahoji wengine wanaotupata hapa kwenye channel yetu ya Clever Tuber.
Ndio.
Kwa kuhojiana utakuwa unanisaidia kuhoji wengine.
Kabisa.
Manake kutakuwa na wasichana ambao waliweza kuandika vitabu mbalimbali, msichana kama waandishi.
Kuna waandishi wengi,
Tunaye Amal Muhammad ambaye ni dada yangu moja.
kunaye Miski.
Tunaye Miski, tunaye msichana mmoja ambaye hivi karibuni bado haja launch kitabu chake, lakini tuna matumaini kuwa tutampata huo msichana pia.
Anaitwa Sumeya, kitabu cha Kero ambacho inalaunchiwa kesho katika jumba la KICC kama sijakosea.
Sumeya, aha, kitabu cha Kero. Naam. Naam. Sasa tunaye kuna wengine wengi wataja hapa, na kwa upande wa kuhoji wengine utanisaidia kwa vile nilisema kwa Kisomali.
Kabisa, usitie shaka kaka.
Haya, na kwa darasa basi pia wewe usitie shaka, maanake nitakusaidia kufunza Kiswahili kwa wale wenye hawaelewi Kiswahili na wanataka kujua Kiswahili, nitatafsiri kwa Kisomali ili kila mtu hapa haswa Eastleigh, kila mtu aweze kujua Kiswahili.
Kufunza
Kwa kuhojiana sasa, upande wa kuhojiana ningeomba ni kuhoji kwanza, kisha baadaye tutaja kuhoji wengine.
Ndio, hapo sawa sasa.
Maanake mimi nilipiga introduction ya YouTube yetu, channel yetu. Wengi wananitambua kama mwalimu, wengi wananitambua kama coach wa mpira, wengi wananitambua kama referee, wengi wananitambua kama RVP. Wale wale wenye wananitambua leo wangependa kujua sasa Abuu ni nani?
Ndio, sasa ndio tutawaeleza vizuri.
Abuu, utaweza kuniambia sasa jina lako kamili, ulizaliwa wapi, ulisomea wapi, shule ya msingi na pia shule ya upili tafadhali?
Bila kupoteza muda, kama nilivyosema hapo awali, jina langu kamili ni Abubakar Hussein, mzaliwa wa kaunti 009 ama kaunti ya Mandera, lakini nimelelewa kaunti ndogo ya Banisa. Unaweza pia ita eneo bunge la Banisa. Nimesomea kidogo hapo, lakini upande wa shule ya msingi niliweza kuihama mpaka kidogo nikaenda katika kaunti 011 Isiolo, yani.
Nilisomea hapo hadi darasa la 8. Nilipomaliza nikajiunga, nikarudi nyumbani Banisa, nikasomea kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 katika shule ya upili ya Wayamu. Wengi wanaifahamu ambao wametoka huko.
Haya, Abuu. Kwa vile watu wana vile wengine hapa Eastleigh au hapa Nairobi hasa Eastleigh vile wanakuelewa wewe ni MC hodari ambaye tulishuhudia kweli sherehe mbalimbali hapa Nairobi, ulijaribu kuwa mkuu wa sherehe. Kwa vile pia kofia yako imeandikwa MC Abu.
MC Abuu hashtag 009 kama kawaida.
Haya, #009 bana. Na ningetaka kujua Abuu, mbona ulipendelea kuwa MC au mbona ulipendelea kuwa una mtangazo kama mwanahabari? Mbona ulipendelea kuwa MC kwanza?
Swali nzuri sana. Mimi nilipendelea kuwa MC kwa sababu nasomea taaluma ya utangazaji kwanza. Na taaluma hiyo nilianza nikiwa darasa la 8 hadi kidato cha 4. Nilipomaliza nilikuwa nafanya yale mazoezi. Kila Ijumaa nakuja kwenye gwaride, yani parade, natoa hotuba mbalimbali kuhusiana na shule, changamoto za shule.
Aha.
Nikaona hapo nimeiva.
Ukaona hapo unaweza.
Nikaona hapo inaweza kabisa.
Lakini lengo lako kuu ilikuwa uwe mwanahabari.
Lengo langu kuu ni mwanahabari na bado nitakuwa mwanahabari, lakini MC pia niko.
MC pia huko. Haya. Na mimi nilipenda sana vile uli MC pale sherehe ya launching ya kitabu cha Amal Muhammad Abdikadir. Unaweza tupigia mstari moja, labda uki MC, labda ukitumia jina fulani tu yeyote ile, utujaribu tupigie mstari moja MC.
Mistari moja ya MC.
Ukiangalia kamera wengine wakujue, wakutambue kweli kweli.
Sawa sawa, mistari. Sawa sawa, mistari moja ya MC inakuja hivi sasa.
Haya.
Wageni waheshimiwa, viongozi mbalimbali walioweza kufika katika ukumbi huu wa Eastleigh Mall. Tunawakaribisha nyinyi nyote, ikiwa basi leo ni kuadhimisha rasmi siku ya kuadhimisha rasmi kitabu cha Amal Mohamed, kitabu ambacho kimeweza kuandikwa na mwandishi mbunifu bali si mwingine na ni msichana mshupavu Amal Mohamed. Karibuni nyinyi nyote.
Ay, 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 ah.
Mwonaje? Ama nipige ingine?
Basi hiyo imetosha, hiyo imetosha.
Sawa.
Mimi ni mwalimu lakini kidogo Kiswahili hicho kimenipita kiasi, lakini ni sawa. Abuu, kuna vile Kiswahili chako na sura yako.
Ha?
Kiswahili chako na sura yako kuna vile haziingiani.
Yaani haziendani.
Manake namaanisha haziendani, namaanisha unakaa Msomali lakini Kiswahili kimeenda shule, sio uongo, Kiswahili kimeenda shule.
Kiswahili kimeenda shule kabisa.
Unaweza niambia asili yako, rangi au asili yako unakaa Msomali, lakini Kiswahili kinakaa Coast, Kiswahili ya Coast, Mcoast hivi.
Coast, eh?
Unaweza tuambia labda unajua Kisomali?
Kisomali nasikia lakini sijui.
Hujui. Leo ukipatana na msichana Msomali anayezungumza Kisomali pekee, hajui Kiswahili wala Kiingereza, anajua Kisomali peke yake, na msichana labda tuseme msichana mrembo ambaye amekupenda, leo amekuja akakwambia, Abuu, mimi nakupenda lakini kwa Kisomali.
Hajui Kiingereza.
Unajua kwanza nakupenda kwa Kisomali ni nini?
Wakuja la. Hapo nimepata, si ndio?
Ni ukweli. Kwa mfano amekuja akakwambia hivyo, utafanyaje?
Hiyo ndo najua.
Manake itakuwaje kwaje? Itakuwa ngumu kiasi, lakini mbona hujui? Mbona umejaribu kujifunza labda?
Sikiona ikipita zaidi yangu basi nitakupigia simu.
Mimi nipigie simu nikwambie vile hapana. Siwezi kuambia vile utamtongoza.
Lazima unipigie mstari, unanitext tu.
Nikwambie vile utamtongoza. Siwezi hiyo. Hiyo labda ni shida yako sasa, utabebana mzigo wako. Haya, changamoto unaopitia kuwa MC.
Changamoto unayopitia kuwa MC sio nyingi, lakini kuna mtu unamwambia anakuita kwenye sherehe ama anakualika kwenye sherehe, unapiga sherehe vizuri, baada ya kumaliza anakwambia sherehe ilienda hivi, bajeti ilienda hivi hivi hivi. Wewe nao pia unamhurumia tu, unamwambia sawa tu, hamna shida.
Haya, sasa umefanya kazi bure. Imeenda hivyo.
Imeenda hivyo tu.
Lakini bila shaka umejisaidia pia wewe.
Lazima unajua, unamwambia tu wewe pia ni binadamu, unamuelewa tu, unamwambia sawa, hamna shida. Kuna nyingine pia zitakuja tu.
Haya. Na nikiangalia nikizingatia masala hiyo ya kulipwa au wale wanaolenga kukulipa. Unalipwa kuwa MC?
Nalipwa.
Nalipwa.
Lakini usiulize nalipwa mshahara ngapi. Hiyo ni siri.
Mara mingi ni ukosefu wa adabu au utomvu wa nidhamu kuwa kuuliza mtu analipwa ngapi kwenye kazini.
Nalipwa, sipitishi hapo mimi.
Hiyo si ni sawa kama unalipwa na yeyote yule ambaye anatafuta MC ndo huyu, na ujipange masala ya malipo, usije baadaye ukamsumbua au ukamruka.
Usiniulize mshahara.
Haya, Abuu, ungependa kuwashauri vipi wanaokutazama ambao wangependa kuwa MC pale shule ya msingi au shule ya upili? Kuna yule mtoto pale nyumbani angetaka au angependa kuwa MC au kuwa mwanahabari, ilhali haelewi au hafahamu jinsi ya kufuatilia masala ya kuwa mwanahabari au kuwa MC.
Kabisa. Naam. Ndio, ndio.
Ungeshauri vipi mtoto kama huyo?
Shauri yangu, acha niangalie kamera ni washauri, sio?
Haya, haya.
Shauri yangu ni kwanza, cha muhimu ni kujiamini.
Naam.
Cha pili, unafaa kumwomba Mwenyezi Mungu,
Naam.
kwani kila kitu lazima Mungu atangulizwe, si ndio? Unafaa kumwomba Mwenyezi Mungu, kujiamini, kusoma kwa bidii. Na mbali na kusoma kwa bidii, lazima uwe unajiamini na unatia bidii sana. Kazi yangu hii ya MC nilianza nikiwa nyumbani Mandera, pale dada Habiba Ali huyu anayesimamia masuala ya mawasiliano katika ofisi ya gavana aliniambia nijaribu kuwa MC.
Naam.
Aliniita kwenye hiyo maadhimisho ya kuadhimisha rasmi kitabu cha huyu mwandishi Miski Reset, ndio nikaanza kuwa MC.
Naam. Naam.
Nilipotoka kwenye jukwaa hilo nikajua imeweza kabisa.
Unaweza. Imeiva hiyo.
Hii lazima nifikishe mpaka Nairobi. Ndio hata unaona nimepiga show vizuri.
Basi umefika. Na tarehe 27 mwezi huu tunafika, tunaenda wapi?
Tarehe 27 siku ya Jumamosi kama sijakosea, kaunti
Naam, lakini sisi tutasafiri 26. Nadhani 26 jioni.
ya Nakuru.
Naam.
Kaunti ya Nakuru tunaenda kuadhimisha rasmi kitabu cha mwandishi mbunifu Amal Muhammad.
Naam.
Tunaadhimisha rasmi tena mara ya pili, eh?
Mara ya pili. Naam.
Mara ya kwanza tuliadhimisha hapa Eastleigh Mall.
Hapa Eastleigh. Naam.
Kama ya hiyo imekupita na hujaweza kupata mistari ya MC Abuu, tukutane Nakuru kabisa.
Nakuru. Pale National Library. Basi bila shaka nami nitajaribu kufunga kipindi hiki, sitaki iwe kiwe refu. Na Abuu, labda utaniruhusu nibadilishe kwa Kisomali ili nifunge kipindi.
Sawa, wacha tusikize tu na masikio.
Sawa sawa. Haya, na barnaamij meesha ayaa ku xirina insha Allah. Dadkan af Soomaaliga kula hadlayo, muhiimadda ugu horeysa waxaa waaye in wixii barasho ah cashirada lasoo dhigayo YouTube-ka channelka inaad ka faa'iidaysatid. Channel cashirada waxay u kala bixi doonaan laba cashir, cashiro hoose iyo cashiro xoogaha sareeyo. Haddii dadka xoogaha wax u bilaaban yahay aad tahay luqadda, in aad ka faa'iidaysato oo cashiradaas ah aad la qabsato meeshay marayaan. Kuwa hoose haddii aad muraajacahaan ugu faa'iidaysan aad rabto inaad muraajacahaan ugu faa'iidaysato. Haddii aad bilaaw tahayne, dadka bilaaw ah la qabso insha Allah. Wabillahi tawfiiq. Waxaa inoo balan ah aniga gooni ahaanteyda fasalka cashirada Swahiliga.
Umesema nini hapo?
Nishamaliza.
Umesema nini?
Nimewaambia tutakutana darasa la Kiswahili. Sijabonga mbaya, sijabonga mbaya.
Oh, sawa sawa sawa. Asanteni sana kwa wale ambao wametupa fursa yenu kuweza kuitazama hii YouTube channel yetu.
Naam.
Cha muhimu ni bonyeza hapo, kuna kengele iko hapo, si ndio?
Bas, yule ambaye hajabonyeza tutamkuta, tutampata.
Unabonyeza tu, una subscribe, una share, una like.
Kwanza kama wewe ni mwanafunzi
Bonyeza bana. Kama wewe ni mwanafunzi na unataka kupambwa kwa Kiswahili sanifu na lugha ya Kisomali fasaha na Mwalimu Abdifatah, bonyeza kwenye hiyo kengele bana.
kwa Kiswahili. Haya, shukran sana, karibuni nyote.
Shukran, karibuni nyinyi.